Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chetu cha The Morning Glory, au mimi huwa naita utukufu wa asubuhi au alfajiri. Jina langu ni Askofu Dickson Kaganga. Mimi ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Zanzibar International Christian Center, liko mahali panaitwa Kariakoo hapa Zanzibar. Nikukaribishe tena kwenye kipindi chetu hiki cha utukufu wa asubuhi. Tuombe. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako. Umetuamsha asubuhi hii tukiwa wazima, wenye afya na furaha. Tunapotafakari maneno yako, e Bwana, ukatupe kufahamu, ukatupe kuelewa, ukatupe kuamini, na kisha Bwana tusaidie twende tukalitendee kazi ili maisha yetu yawe na matunda. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tunaomba na kuamini. Amen, amen. Unajua katika kipindi cha The Morning Glory, moja ya kusudi kubwa ni kukuhimiza wewe muumini mwenzangu kwamba pamoja na ratiba zako zote imekubidi moja, kuanza na Bwana ambaye amekujalia kuamka asubuhi ukiwa mzima, mwenye afya na furaha. Lakini kusudi la pili ni kukuhimiza kwamba hata katika siku yako yote tenga muda wa kutosha kukaa mbele za Bwana, kumsifu yeye, kumwabudu yeye na kuomba. Maana unajua Mungu amekuokoa wewe as an individual, wewe. Kwa hiyo licha ya zile ibada za kanisani, maombi ya kanisani, ya kwenye jumuiya, ya kwenye vikundi mbalimbali, kwenye ibada zile za nyumba kwa nyumba ambapo mnakusanyika watu wengi, Mungu anakutaka wewe kama wewe utenge muda wa kuabudu na kuomba, kwa sababu hiyo ndio moja kati ya sababu kubwa ambayo kwayo Mungu alikuokoa. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 23, maneno haya anayasema Yesu Kristo, sio Yohana. Yohana anayanukuu. Anasema, lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana, sikiliza hii sehemu ya pili, nasema kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Sasa ibada ni neno la jumla. Ndani ya ibada kuna sifa, kuna kuabudu, kuna maombi na kadhalika na kadhalika. Mstari wa 24 anasema hivi, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Unaona, kwa hiyo kuna faida kubwa sana tunapotenga muda wa kutosha wa kukaa mbele za Bwana ili moja tumsifu yeye, kwa sababu anastahili kusifiwa, anastahili kuabudiwa. Na Biblia inasema Mungu amekaa kwenye sifa. Kwa hiyo Mungu anafurahia sifa, anazipokea sifa kwa sababu anastahili. Sasa tunapomsifu pia tunapeleka na maombi yetu. Ukisoma vizuri watu wengi walioomba, hata kabla ya kuomba unaona ya kwamba walimsifu Mungu kwanza. Yehoshafati alipopata ile shida ya kuvamiwa na mataifa nafikiri matatu au matano hivi, Biblia inasema hivi, alianza kwa kumsifu Mungu, akasema wewe sio Mungu uliyefanya hivi, wewe sio Mungu uliyekausha bahari, wewe sio, unajua hiyo, akamsifu Mungu, alafu ndipo anasema tazama, lakini unaona anapeleka hitaji lake. Kwa hiyo unaona sifa na maombi ni vitu ambavyo vinaambatana. Sasa tunapata faida gani tunapotenga muda wa kutosha kusifu, kuabudu na kuomba? Jambo la kwanza, faida ya kwanza ambayo tunaipata ni kwamba vifungo vinafunguka. Unajua, ngoja niseme kitu ambacho inahitaji ukomavu kidogo kukielewa na kukipokea, kwamba hata baada ya kuokoka, tuseme ukweli, kuna kuaga na baadhi ya vifungo ambavyo vinachelewa kutoka kwenye maisha yetu au vina tabia ya kurudi kwa haraka. Naomba nirudie.
Hata baada ya kuokoka kuna baadhi ya vifungo ama huchelewa kutoka au vina tabia ya kurudi kwa haraka. Mimi hivi vifungo huwa ninaviita ni tabia asili ambazo wakati mwingine zinakuwa ndani kwenye genes, kwenye mishipa, kwenye damu ya mwanadamu. Vingine mtu ametoka navyo kwenye mishipa ya damu yake. Unaona mtu ameokoka lakini bado ukali unamsumbua, hasira inamsumbua, wengine wivu unawasumbua, fitina, jeuri, dharau, ubishi, masengenyo. Hivi mimi naita ni vifungo, yani ni tabia ambazo ziko deep down a person, na ama zinakawia kutoka hata baada ya kuokoka au zinarejea kwa haraka sana kama mtu asipokuwa makini. Unakuta mtu ameokoka lakini anakwambia unajua mimi zamani mtu alikuwa anichezei. Sasa ukifuatilia unaona ni kama anaiita hiyo tabia na ni kama anajivunia hiyo tabia. Kwa hiyo anapoongea unaona kabisa kwamba huyu mtu si mtu wa kumchezea hata sasa. You see? Kwa hiyo maombi na sifa na ibada ya muda mrefu inavifanya hata hivyo vifungo viondoke. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Mvua inaponyesha, unapoona mvua imenyesha, watu wa jiografia nafikiri wanasema ni si kwamba inatoka tu juu kama tunavyofikiria wengi, lakini Mungu alivyoumba ametengeneza mfumo ambao jua linapowaka linapiga kwenye sura za maji, water bodies, bahari, mito, maziwa. Sasa lile joto kali linafanya baadhi ya maji kuyeyuka. Tunaposikia mito imekauka kwa wakati wa jua kali, kina cha maji kimepungua. Unajua nini kinatokea? Ni kwamba kuna kuwaga na joto kali. Tumeshuhudia hata majira haya kumekuwa na joto kali, lakini ghafla tunasikia serikali inasema maji yamepungua kwenye mto Ruaha, sijui kwa hiyo bwawa lile linalozalisha umeme lime, you see? Kwa hiyo yameenda wapi? Yameenda wapi haya maji? Ni kwamba jua lilipokuwa linapiga yale maji yamekuwa mvuke na yamekwenda juu. Sasa yanapokuwa mvuke yanakuwa mepesi, kwa hiyo ndio maana yanakwenda juu. Yakifika huko juu sana kupita ozone, kama jiografia yangu bado ni iko intact, unaona huko yanaganda, and then baadaye yanaanza kudondoka. Yakifika mahali fulani tena yanayeyuka, yanaanza kudondoka kama matone, na sisi tunaita mvua. Lakini hivyo ndivyo ambavyo Mungu ametengeneza mfumo endelevu wa mvua. Ndio maana kuna majira. Kama utachunguza kabla ya mvua, huwa tunapita kipindi cha joto baya kali, tunalalamika, lakini ukweli ni kwamba mvua inatengenezwa. Kwa hiyo tunapoona mvua inanyesha, maana yake kwa sehemu kubwa imeanza, kumekuwa na relationship kati ya juu na hapa chini. Jua limepiga, maji yameenda, mvua imeshuka. Sifa na ibada vina tabia hiyo. Unaposifu na kuabudu ni kama vitu mvuke unapanda kwenda mbinguni. Yohana alipokuwa mbinguni, moja ya vitu aliona nini? Aliona kitu kama moshi, kama manukato. Na alipouliza hiki ni nini, akaambiwa hayo ni maombi ya watakatifu. Kwa hiyo unaona yana tabia ya kupanda juu. Yanapanda juu. Yanapanda juu. Sasa yanapopanda juu nini kinatokea? Yanapopanda juu yanafika kwenye kiti cha enzi cha Mungu, na Mungu anaposimama kupokea sifa, nguvu yake inaachiliwa. Haleluya. Nafikiri unafahamu kisa cha Yohana I mean, Yohana, Paulo na Sila pale gerezani. Pale gerezani Paulo na Sila walikuwa wamefungwa. Na walipokuwa wamefungwa pale gerezani, nini kikatokea? Tunaambiwa hivi, walimsifu na kuomba, waliabudu, walisifu na kuomba. Naomba hebu tusome, twende tusome kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25, unasema hivi: lakini panapo usiku wa manane, kumbuka Paulo na Sila wamekamatwa, wamefungwa gerezani, na wanadhani kesho wanaweza kuhukumiwa kuuawa, wamefungwa kwa mikatale. Lakini usiku wa manane Paulo na Sila, watu wa Mungu hawa, walikuwa wakifanya nini? Moja, wakimwomba Mungu. Mbili, wakimwimbia nyimbo za kumsifu. Unaona, walikuwa si tu wanaomba, lakini walikuwa wanamwimbia nyimbo za kumsifu. Yaani hata wakati mambo yamekuwa magumu kiasi gani, nataka nikuambie kitu. Don't allow the devil to steal your song. Usiruhusu shetani aibe wimbo wako. Hiki kitu mimi kimenisaidia sana katika maisha yangu ya utumishi. Hata wakati mambo yanapokuwa magumu sana, hata kama vita inainuka, upinzani unainuka, wanaweza wakafanikiwa kuchukua kila kitu ambacho walinipa. Unajua wanadamu wakikupa kitu, they have power to take it. Wakikupa cheo wanaweza wakakichukua, lakini kuna vitu ambavyo hauwezi kuvichukua. That is me. Sifa, wimbo wangu wa sifa huwezi kuchukua, no matter how. And that is my strength. Na hiyo ndio nguvu yangu. Waliendelea kumwimbia Mungu na kumsifu Mungu. Sikiliza mstari wa 26. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona, hebu leo naomba tuishie hii pointi moja. Kesho tutaendelea na pointi ya pili, kwa sababu nataka tuombe dakika 3 zilizobakia. Nataka tuwe na maombi mbele za Mungu. And then kesho asubuhi tutaendelea na pointi ya pili. Tumesema ya kwamba tunapokuwa na muda mwingi wa kukaa mbele za Bwana, tukasema kuna mambo mawili yanatokea. Jambo la kwanza, vifungo vinafunguka. Asubuhi ya leo, si leo na kifungo gani? Nataka niombe na wewe. Na nikimaliza, maana yake ni kwamba na wewe chukua muda, piga magoti, omba kama ni dakika 40, saa nzima na kadhalika. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru Mungu kwa ajili ya wema wako. Tazama, ninamweka mikononi mwako ndugu yangu huyu. Ninavunja mamlaka zote za giza. Ninavunja nguvu zote za yule mwovu katika jina la Yesu Kristo. Vifungo vyote ambavyo vimekaa ndani yake, hasira, ukali, dharau, kiburi, majivuno, zile tabia ambazo zimekataa, tamaa, mawazo mabaya, vikashindwe katika jina la Yesu. Baba, tunaikabidhi siku hii, tunaiweka mikononi mwako. Ikawe ni siku ya baraka, ikawe ni siku ya amani, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Mungu akubariki sana. Nataka nikutakie siku iliyo njema, siku iliyojawa baraka, siku ambayo utarudi jioni na kusema ya kwamba nimeuona mkono wa Bwana. Mungu atakwenda kuachilia mvua ya baraka kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwenye kazi yako. Na kama unaamini basi sema amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Ukiwa na muda endelea na maombi, baadaye wahi kazini, wahi kwenye shughuli zako, na utaona nguvu za Bwana zikitembea nawe. Utaona Mungu akiwa pamoja na wewe. Kama umebarikiwa na kipindi hiki, please naomba tusupport kwa maombi, usiache kutuombea. Na ukijisikia kutoa sadaka ya shukrani ya kusupport channel hii ya kwanza ya Kikristo Zanzibar, Mungu atakubariki. Don't feel pressure, lakini bado tunahitaji msaada wako, tunahitaji maombi yako, lakini pia nahitaji kusikia shuhuda zako. Kama Mungu amefanya kitu kupitia kipindi hiki cha The Morning Glory, basi nitafurahi kusikia kutoka kwako. Mungu akubariki sana. Bye bye. Have a good day.